Haya jamani, nimeliona nani jengo, labda nitapata maelezo hapa kutoka kwa viongozi. Haya, Mheshimiwa Waziri, nimeuliza mama, nyamaza basi, umetoka huko kote ndio uje upige kelele hapa, shida haziishi. Nimeliona lile jengo katika estimate ambazo zimetolewa ninaambiwa ni bilioni 1.6. Nimeliangalia vizuri na niliuliza labda bado linaendelea, litakuwa labda la ghorofa. Wamesema halitakuwa la ghorofa. Sasa labda waziri ana maelezo vizuri, mimi siriziki vizuri hizo fedha zilivyotumika hapo.
Asante Mheshimiwa Rais, naomba kutoa ufafanuzi kuhusu gharama za ujenzi. Hili jengo hili ambalo halina ghorofa lenyewe litagharimu milioni 604 kwa ajili ya ujenzi, ambayo pesa hii pia imetolewa na Global Fund wenzetu katika miradi ya maendeleo ya pamoja tunaoshirikiana. Hela inayobaki ya bilioni 1.2 na zaidi yenyewe hiyo itajielekeza kwenye vifaa tiba vya kisasa kwa ajili ya jengo hili, ikiwemo milioni 186 itokanayo na makusanyo ya hospitali, makusanyo ya ndani, ikiwemo milioni 150 ambayo tunatarajia kuiomba kutoka hazina, na hizi zingine tutaendelea kupata kutoka kwenye wadau wetu. Kwa hiyo ilikuwa ni bajeti ya vifaa tiba ambavyo baadhi vimeanza kuja, vingine vinaendelea kuagizwa. Kwa hiyo tunadhani kwamba hii EMD tunataka iwe ya kisasa kama ile ya Muhimbili, lakini kwa habari ya ujenzi inaofanywa kwa utaratibu wa force account, walinunua vifaa na kuviweka ni milioni 604.
Sasa kwa nini jengo mngeniambia sasa nakuja kuweka jiwe la msingi jengo la thamani ya milioni 600? Kwani mkiweka humo vifaa leo mkaweka x-ray au vitanda, mtavijumlisha na gharama ya ujenzi iliyotumika kujenga hiyo hospitali?
Hapana Mheshimiwa.
Sasa kwa nini umezungumza bilioni 1.6? Au mimi nilisoma vibaya? Jamani, tunaulizana hapa hapa, unajua wote wataalamu hawa wote hawa. Kwa hiyo thamani ya jengo ni milioni 600.
604.
Milioni 600. Wala sio bilioni 1.6. Kwa nini madaktari wanaokuja hapa wanahama?
Mheshimiwa Rais, asante.
Au wewe daktari unafahamu? Daktari Waziri, eleza sababu. Tusimuonee waziri kwa sababu amekuja hapa.
Mheshimiwa Rais, kuna changamoto na sababu ambazo zinasababisha madaktari wanakuja hapa wahame, kwa sababu pia nilikuwa najaribu kuongea nao wengi wanasema kwamba kama mtu ataenda kusoma masters kutoka level ya degree ya kwanza, mshahara wake anaoanzia unatofautiana 300,000, 200,000 na daktari ambaye ana degree moja. Sasa kwa hiyo ni hela ndogo. Kuna daktari mmoja nasikia ameenda Kamanga ya Mwanza analipa milioni 5. Sasa nadhani hapo ni masuala ya green pastures, wanatoka huko serikalini wanaenda private kwa sababu tu ya kutafuta hela, lakini uzalendo.
Kwa nini aliomba kuajiriwa serikalini akaziba nafasi za madaktari wengine? Kwa sababu kazi ya udaktari pia ni kazi ya kumtolea Mungu kama sadaka. Hata manesi, hakuna mtu anayeridhika na mshahara. Lakini kama alipewa kazi yake akaajiriwa, na mwaka jana niliajiri madaktari 1000. Kumbe daktari huyo huyo alipofika hapa akanusa tu akaondoka pamoja na mshahara wetu. Kwa nini asishtakiwe kwa wizi? Kwa hiyo wameshaondoka wangapi?
Mheshimiwa Rais, walioondoka mpaka sasa hivi ni tuna madaktari bingwa watano, lakini wameondoka mpaka sasa hivi watatu, na kuna mmoja ameondoka walisomeshwa na serikali Sawa.
Na walisomeshwa na serikali kwa gharama ya serikali Na hawajarudisha hizo fedha. Watafute hao walioondoka ili tuje tujue hela zetu ziko wapi, kwa sababu hakuna mtu anayeridhika na mshahara. Hata mimi siriziki nao, hata manesi hawa hawariziki, lakini wanajituma. Tunataka sisi wote matatizo yetu tuyatatue kwa pamoja. Hatuwezi tukayatatua kwa siku moja halafu mtu akaingia kwa selfishness. Tunafahamu tunachukua hatua mbalimbali nyingi za kuhakikisha huduma ya afya tunaimarisha. Palikuwa na upungufu mkubwa sana wa watumishi wa afya.
Tumeajiri watumishi wa afya zaidi ya 14,000 katika kipindi cha miaka 5. Na mwaka jana tu tumeajiri madaktari 1,000. Tumeanza kujenga hospitali na vituo vya afya. Tumejenga vituo vya afya zaidi ya 487. Tumejenga hospitali za wilaya 102. Tumejenga hospitali za rufaa pamoja na za mkoa 10, za rufaa 3. Ukijumlisha na dispensary na nini, huduma za afya zote ni zaidi ya 1198 kama sijakosea. Tumeanza na hivi, baadaye tunaingia kwenye masilahi ya watumishi wa afya. Tunajua wanafanya kazi kubwa sana ya kujitolea, na mimi nawapongeza sana wahudumu na watumishi wa afya. Mbona wewe hujakimbia waziri?
Mheshimiwa Rais,
Kwa hiyo kinachohitajika ni uzalendo pia. Nasema uongo ndugu zangu? Ukishakimbia wakina mama hapa wanaumwa, wengine anatakiwa kufanyiwa operation, wewe unakimbia unaenda kule Kamanga. Mfuatilie huyo daktari aliyekimbia hapa, uifuatilie na hiyo hospitali. Ikiwezekana tunamfungia daktari, tunamfungia na hospitali aliyoenda kutibiwa, ili watu waanze kujifunza kwamba Wizara ya Afya sio ya kuchezewa tu. Unamsomesha mtu kwa fedha za Watanzania, za hawa hawa maskini, hawa hawa wakina mama hawa, kwa tumbaku zao, mama lishe, ndio wamechangia kuwasomesha madaktari, na wanapata mkopo 100% madaktari wote wanaosoma Muhimbili na maeneo mengine. Unamaliza pale unasoma kwa miaka 5 au 4, unapelekwa internship na kadhalika. Ukishatoka kule unakimbia unasema maslahi madogo. Si ungekimbia wakati unasoma? Hela yetu umekula, halafu unasema maslahi madogo. Tunataka maslahi yaboreshwe. Hiyo ndiyo nia ya serikali hii. Lakini unaanza kimoja, huwezi ukaanza ukaboresha maslahi wakati hata hospitali huna, huna majengo, huna vifaa. Tunataka tuwe na vifaa vya kutosha, majengo ya kutosha, wafanye kazi katika mazingira mazuri. Halafu tunakuja katika step nyingine ya kuboresha maslahi ya madaktari, manesi, watu wa maabara na watendaji wote wa huduma za afya. Tunajua mnafanya kazi kubwa sana, na mimi nawapongeza sana watumishi wa afya, na Mungu awajalie sana. Lakini nataka niwahakikishie swala la maslahi yenu tunaliangalia kikamilifu kulingana na bajeti itakavyokuwa inakuwa. Nataka ni hilo niwaahidi. Lakini kukimbia napo ni dhambi, ni kujipenda mno kuliko kulipenda taifa. Wahudumu wa afya mnatakiwa uzalendo uwe mbele. Nimesikia hiyo changamoto ya jengo lingine hapa, nitazungumza, tutadiscuss na waziri pamoja na waziri wa TAMISEMI tuone ni namna gani tunaweza tukasaidia. Lakini nimefurahi, nimefika hapa, nimejifunza mengi. Hospitali hii ni ya zamani sana, inatakiwa pia kufanyiwa ukarabati wa kutosha na vifaa vya kutosha. Ndugu zangu watumishi wa afya, nawashukuru. Niliona nizungumze na ninyi kidogo, niwasalimu, kwa sababu ninyi ndio mnaookoa maisha yetu. Hata nilipo hapa naweza nikaugua nikaingia mle mkaanza kunishughulikia. Kwa hiyo ninyi ni watu muhimu sana katika maendeleo ya taifa hili. Ninyi ni watu muhimu sana katika maendeleo ya uchumi wa nchi yetu. Naomba msikate tamaa, tuko pamoja, muendelee kuwatumikia wananchi wetu katika kuwatolea huduma. Na masuala ya madawa yanapatikana ya kutosha,
yanapatikana kwa kutosha Mheshimiwa Rais.
hayauziuzi huko madukani dukani nini?
Hapana Mheshimiwa Rais, tunayadhibiti.
Basi vizuri, wewe chapa kazi, usikimbie. Lakini madaktari mabingwa, wizara mshughulikie hili. Profesa, mshughulikie, mlete madaktari ambao hawakimbii kimbii, na wanaokimbia wafuatilieni kule, walipe madeni yetu walioyatumia. Na huko wanaotumia madaktari kuwa lobby walioko serikalini, nao hizo private hospital mzimulike. Wakati wa kusomesha hawatuchangii kuwasomesha, tukisawasomesha wao wanakwenda kuwaiba. That's not fair. Ndugu zangu, nawashukuru sana waheshimiwa wagonjwa. Yule mama yuko wapi aliyekuwa analia? Alikuwa na shida gani yule mama? Ana shida gani?
Amedhulumiwa eneo lake na nani? Hebu muite huyo mama alafu nimkabidhi kwa mkuu wa mkoa. Wakina mama tunaonewa mno saa nyingine na wakubwa wakubwa hao. Muite huyo mama, mumlete, mumlete. Yeye alifanya kosa tu, alianza kupiga kelele. Mleteni huyo mama. Au nafanya vibaya kumsikiliza? Mbona mmekaa kimya, hamna raha watu wa hapa? Kuna matatizo gani mengine? Haya, wewe una tatizo gani? Hebu mpe na huyo mic. Na wewe ni daktari hapa. Huyo hapa, huyu.
Mheshimiwa Rais, naitwa Leonidas Laurian, ni muuguzi hapa. Mimi sina tatizo binafsi, lakini nataka nizungumzie hospitali. Tunashukuru tumetoa emergency. Tunashukuru Moi hapa amezungumza kuhusu wingi ya maternity. Lakini kwa hadhi ya hospitali ya mkoa na maeneo yanayotuzunguka, nilikuwa naomba Mheshimiwa Rais, kwa sababu umeshafika, utusaidie tupate ICU yenye hadhi ya hospitali ya mkoa. Chumba ambacho tunacho ni chumba tu. Hata kama muuguzi ukipelekwa mle kumhudumia mgonjwa, ile critical care ICU huwezi kuitoa, vifaa na chumba. Mheshimiwa Rais, nakuomba sana, kwa sababu ni hadhi ya hospitali ya mkoa ya rufaa, tupate ICU yenye sura ya hospitali ya mkoa. Asante.
Asante sana. Mwingine, unaona kumbe kuna mambo mengi hapa. Mwingine, mama, najua unataka kuongea. Ongea tu, hakuna mtu wa kukufukuza. Sema mama, sema.
Asante mheshimiwa.
Mimi ni mtumishi wenu, nataka nijue ukweli.
Asante mheshimiwa. Asante mheshimiwa Rais.
Najua jana mmekaa kwenye kikao karibu masaa 3 kuhusu watumishi. Hilo yameshawafikia waziri na katibu mkuu, yale ni yenu pale mtazungumza. Mimi nataka ya jumla.
Asante Mheshimiwa Rais. Kwa jina naitwa Hawa Mohamed, ni afisa muuguzi msaidizi. Mimi sina cha ziada zaidi walivyoongelea. Nilitaka kuongea kilichokuwa kimeongelewa na mjumbe aliyopita, kwa sababu mimi pia ni muuguzi kiongozi katika kile kitengo cha ICU.
Aha, kwa hiyo Aha. Yuko mmoja huko. Hebu mpe huyo. Lakini nawachelewesha watu wengine kwenye mkutano. Yule mama yuko wapi? Haya, njoo huku mbele mama. Mfungulieni huyo mama aje. Hey, hukuwa wewe, yule alikuwa mnene.
Asante Mheshimiwa Rais.
Haya, mwache mtu asikilize na yeye huyo mama. Sema haraka haraka.
Mimi ombi langu kwako, mimi ni mtumishi, naitwa Metusela Gustav Mbanga.
Ndio.
Najitolea, ni muuguzi ila najitolea. Ombi langu kwako, kuna watu tuko hapa ambao tunajitolea, tulikuwa tunaomba msaada wako. Tunajitolea.
Haya. Asante. Yule mama mwingine. Haya, njoo mama ongee. Mpe mama huyo aongee. Haya, njoo mama, njoo. Yule mnene yuko wapi? Yule aliyedhulumiwa.
Ni mama yangu mimi.
Haya, njoo basi, kumbe njoo ueleze wewe. Njoo sogea hapa mama, sogea.
Baba yangu ni hivi. Kakaangu alishikwa na mapolisi tarehe 17.
Sogeza mic hapa.
Tarehe 17 mwezi wa 6.
Alishikwa na Ndio.
askari polisi. Katoka alipomshika mpaka leo hii tumepita kwa mkuu wa mkoa, kwa mkuu mpaka nimefika nani usalama wa taifa kutoa taarifa. Hawatupi majibu, alikuwa akasema kwamba tutawapigia simu watakuja.
Alishikwa nani? Kaka yako?
Kaka yangu mimi. Nikitoka mimi ndio yeye.
Alikuwa anafanya shughuli gani?
Alikuwa yuko mgodini na mama anafanya masuala ya nani kuchimba mawe kule madogo madogo. Sasa akawa mara ya kwanza alishikwa hapa akazingishiwa kesi ya mauaji, ukamtoa wewe kupitia gazeti la Majira. Alipotoka toka siku alipotoka maskari wakaanza tena kumfuatilia.
Nilimtoa mimi.
Ndio.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, hebu eleza, unaifahamu hiyo issue?
Haijanifikia Mheshimiwa Rais, labda unipatie muda niseme nao niweze kufuatilia kwa undani.
Baba yangu na hapa jina la Mwenyezi Mungu.
Mama, subiri tu kwanza.
Hata gazeti lipo kwa mama.
Naomba
Gazeti lipo kwa mama. Nani?
Kwa hiyo kikiandikwa tu kwenye gazeti lazima kifuatwe na serikali.
Mkuu wa mkoa, naomba unielewe, tulifuatilia na mama tukiwa wote baba.
Haya, hebu mpe mic, mpe mic tena.
Tukiwa wote baba yangu tulifuatilia, naomba ni jamani msaada wenu.
Ulimuona mkuu wa mkoa huyu?
Ndio, na taarifa ipo na mkuu wa mkoa tuliandika, tulikuwa tunafuata Sekretari akasema hivi
Twende taratibu mama. Uliandika lakini huna uhakika kama mkuu wa mkoa aliiona.
ilionekana. Na ndio mama hapa kaja na yale makaratasi mheshimiwa, ili tuthibitishe kwamba imefika.
Nisikilize mwanangu. Mliandika barua kwa mkuu wa mkoa, si ndio?
Ndio
Kwa hiyo hamkumuona mkuu wa mkoa.
tulimuona akasema kwamba anaelekea kwenda na tukawa tumeliacha, akatupangia siku kwenda kwenye nani mkutano.
Akasema anaelekea kwenda wapi? Kwa hiyo hukujamuelezea ishu yako.
Ishu yake tulikuwa imeshafika na akadai kwamba ndio
Twende taratibu mama. Unajua, jitahidi kuzungumza ukweli pia unasaidia. Unasema kaka yako alishikwa akawekwa ndani, alafu mkaenda kwa mkuu wa mkoa mkaandika barua.
ndio ndio
Mlipoandika barua siku hiyo mmemwona, akawaambia anaelekea kwenye mkutano, si ndio?
barua
Kwa hiyo ishu yako hajaisoma, si ndio?
aishaisoma.
Utajuaje sasa kama ameshaisoma?
Alisoma ni kwamba hivi mheshimiwa,
Mama, hebu eleza mama wewe.
alisoma
Haya, na huyu ndiye mama yako, si ndio?
mama yangu ndio huyu mpaka dakika alikuwa na uso, alikuwa wawili wanapiga kelele, alikuwa na walikuwa wawili.
Pamoja na huyu. Haya, hebu mpe yule mama aeleze vizuri.
Umeona? Huyu sio mama yangu. Huyu ana shida yake nyingine.
Eleza huyu humfahamu.
Huyu ana shida yake nyingine. Wawili huko wamempeleka kwa mama, yule mama mwingine yuko wapi? Wamempeleka huku baada ya kupiga kelele, wamempeleka.
Haya, ulimuona mwingine nani? Polisi uliwaona?
Yuko huyo hapo mama yangu ndio polisi huyo. Polisi wenyewe niliwaona, mmoja anaitwa Shabani Majanga, mwingine anaitwa Abduli.
Haya. Haya, polisi Shabani Majanga yuko hapa. OCD yuko hapa.
Usijue
RPC, hebu njoo tueleze hii issue, unaifahamu?
lete mama makaratasi. Haya hapa mama, mwambie mama. Na makaratasi ndio hili hapa.
Haya, eleza mama, kuna tatizo gani?
Tatizo mwanangu alikamatwa tarehe 17 mwezi wa 6, tulitoka Ikungu, wakaja pikipiki mbili, maskari watatu. Yule mwanangu akamwita Shabani Majanga, vipi za siku? Akaambia uko nipo, njoo. Akasogea, akamwambia naomba kuku ninunue sigara. Akamwambia panda hapa kwenye pikipiki. Akapanda kwenye pikipiki. Halafu alikuwa na hela za mwanafunzi mdogo wake ndio alikuwa anamsomesha kwenda chuo na ni Mbeya. Alikuwa na 1,300,000, 100,000 akawa amenunua simu ya touch ampelekee mdogo wake. Askari hao wakamchukua, nikamwita unaenda wapi? Akasema askari ananichukua mama, tunampeleka narudi. Alivyoondoka moja kwa moja mpaka saa 9 kupiga simu haipatikani. Tukaanza kutafuta sento nzima, Tabora nzima, ikabidi niuze vitu vya ndani. Nikaenda Ilanguru, nikaenda Urambo, nikaenda Kaliwa, nikaenda mpaka Igunga, mpaka namba za simu kama siona ni nazo mwanangu.
Haya mama, nimeshakusikia sasa. Na wewe mama? Mpe mic.
Mimi baba, nimedhulumiwa kiwanja changu nilichonunua nikapewa na hati. Tarehe mwezi wa 10 walivyotangaza kwamba hawatagombea hawa vyama vingi, mwenyekiti wangu alikuwa wa vyama vingi, alichukua nani hii jukumu la bila kunitaarifu mimi mwenyewe, akaja kuvuruga mpaka niliyopewa halali na hii ofisi ya ardhi. Halafu alichukua barua
Mwenyekiti wako alikuwa nani huyo wa vyama vingi?
Lite
Nani? Lite. Wa chama gani?
Chadema.
Ehe. Ndiye akachukua kiwanja chako.
Sikiliza mkuu nikwambie.
Eleza na watu kule pia wamenisubiri. Sema kwa ufupi.
Ndiyo baba. Sasa walivyovuruga ule mpaka, wakachukua jukumu la kuandika barua kunipeleka Katani kwamba mimi ndio niliyevamia mpaka mahakamani. Sasa hivi hapa nina hukumu ambayo inayosema kwamba nirudishe nani kiwanja cha watu kabla ya siku 14 niwe nimerudisha, na kiwanja nimeshahukumiwa.
Kwa hiyo tayari umeshahukumiwa na mahakama. Alafu nataka mimi niingilie mahakama.
Sikiliza mkuu, jinsi
Twende tu taratibu tu mama. Mahakama umeenda kule mahakamani ukajitetea, ikasikiliza pande zote mbili.
sikutetewa, sikujitetea,
Kwa hiyo walikuhukumu tu.
walinihukumu yamo humu baba, yamo humu.
Sasa mama, ngoja nikueleze mama yangu.
Nataka niwaeleze tu, mahakama haiingiliwi na mtu yoyote. Kilichotakiwa sasa, baada ya kuhukumiwa ndani ya siku 14 zile ungekuwa umeenda ukakata rufaa. Sasa mama, hukukata rufaa, rufaa yako unaileta kwa rais ambaye wala hakuwepo. Huoni kwamba mama hunitendei na mimi haki? Unataka nikaingilie mahakama nivunje sheria, na mimi nimeapa kulinda sheria za nchi. Sasa mimi nikushauri mama, wewe mama pamoja na huyo mama wote mtakwenda kumuona mkuu wa mkoa. Mmenielewa? Jumatatu muende mkamwone nani? Mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa atayasoma vizuri madokumenti yenu, atamuita RPC, atawaita wote wale, wataangalia wapi ipo haki. Sawa mama, unaitwa mama nani?
Mimi naitwa Genoveva.
Mheshimiwa,
Mama, nimeshamaliza. Hilo gazeti ni lako, ukampelekee na mwandishi.
Hii gazeti ilitoka wakati amekamatwa mwanangu kamtoa, ndio maaskari wakaanza kumfuatilia. Hii ndio imesababisha mwanangu kupotelea kwenye mikono ya maaskari.
Sasa mama, kwenye gazeti linasemaje? Linasemaje gazeti?
Naitoa kama ushahidi kwa sababu
Hapa sio mahakamani. Ninachokuuliza, gazeti linasemaje kwamba mimi nilimtoa?
mahakamani sijaenda. Iliandikwa gazeti na mwanangu wakati umemtoa gerezani.
Kwa hiyo alikuwa gerezani mwanzoni,
Baadaye aliwekaga gerezani, wakaandika barua, walikuwa hawa wawili, ukawatoa wewe kwa msamaha. Hii gazeti ndio waliomba.
walikuwa gerezani, walikuwa wamefungwa.
Walikuwa wajahukumiwa. Sasa wewe ndio uliwatoa.
Sasa ndio maana nasema nisikilize mama, nenda mama, wewe mbishi kweli wewe mama.
Wewe ndio uliwatoa.
Nimekueleza mkuu wa mkoa huyu ni mwakilishi wangu hapa, ataisoma ishu yenu yote, halafu atanieleza. Sasa unataka mimi nianze kutatua hapa hapa? Sijui hata alichokosea. Inawezekana labda ni jambazi au ni gaidi au ni nani. Unataka nitoe maamuzi hapa mama? Tunaokaa nao hata watoto wetu saa nyingine hatuwajui. Sasa ndio maana nimekujibu kwa heshima kubwa, huyu hapa yupo. Umenielewa mama? Muangalie kabisa na sura yake, chukua na namba yako mheshimiwa, namba zako.
Chukua namba ya simu.
Nimeshafika kwake.
Uliniona mimi?
Kwa mkuu wa mkoa simeshafika.
Uliniona mimi?
Si wewe ndio ulimkabidhi kwa RPC.
Aya, naomba uchukue namba yangu mama ya simu. Chukua namba yangu.
Jamani, ndugu zangu wa hospitali, nawashukuru sana. Hii ndiyo kazi ya kuwa rais, ni mateso, ni lazima uwasikilize. Haya mama, asante. Ninyi mkamuone mkuu wa mkoa, chukueni na namba zenu mkayaeleze yote. Haya, asanteni sana ndugu zangu madaktari, manesi na wahudumu wote, Mungu awabariki sana. Haya, asanteni, fanyeni kazi kwa uaminifu na Mungu atawasaidia. Serikali inayoiongoza iko pamoja na ninyi.